Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, mimi naomba nichukue nafasi ya kwanza kuwapongeza chuo cha Malya, bodi yako na chuo kwa kuja na huu utaratibu wa mafunzo ya muda mfupi. Ni jambo muhimu kwa sababu kuna utaratibu wa kupata elimu kwenye vyuo, lakini duniani kama kuna kitu kinatoa elimu kubwa sana ni mafunzo ya muda mfupi. Kwa hiyo ni fursa muhimu na mimi niwapongeze sana kwa kuja na huu ubunifu ambao umewafikia hawa 56. Lakini pia niwapongeze washiriki ambao mmeitikia. Mafunzo haya ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu nchi yetu hatujajitenga na jumuiya ya wanamichezo duniani. Sisi ni sehemu ya jumuiya ya wanamichezo duniani. Lakini kwa bahati mbaya nchi yetu tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu. Na bahati mbaya zaidi, jamii ya Watanzania inadhani miundombinu ya michezo ni jukumu la serikali. Yaani mtu akiwa anapanga mpango wake wa ujenzi huwa hafikirii kujenga maeneo ya michezo. Serikali inafanya juhudi kubwa kutengeneza miundombinu hii, kutenga maeneo kwa ajili ya michezo. Bahati mbaya nyingine, kwa sababu ya kutoona umuhimu wa michezo, maeneo ya michezo yanabadilishwa matumizi na kwenda kwenye matumizi mengine. Michezo inajenga utamaduni wa kufanya mazoezi, si ndio hivyo? Kwa hiyo tuko mahali ambapo kwa kweli tunahitaji mjadala wa kitaifa wa namna ambavyo tutaipa michezo nafasi yake katika uhai wetu na katika maisha yetu kwenye jamii. Leo mnakuja kupata mafunzo ya namna ya kusimamia miundombinu ya michezo, sports infrastructure, stadium management, kuangalia viwanja, ndio miundombinu yenyewe. Ni mafunzo muhimu, yachukulieni kwa umakini mkubwa, kwa sababu hali ya miundombinu yetu sio mizuri. Uangalizi wa viwanja sio mzuri. Tuna jamii ambayo haitoi umuhimu kwenye viwanja. Tunaona miundombinu ya michezo kama chaguo la mwisho la maisha. Tunasahau kwamba ukitengeneza jamii ya watu wasiofanya michezo, unatengeneza jamii gonjwa, watu wanaumwa. Sasa ndugu zangu, mmekuja hapa kupata mafunzo ya namna ya kutunza viwanja. Nendeni mkatengeneze huo mtazamo, mkatengeneze hiyo perception ya kujali miundombinu ya michezo. Katengenezeni perception ya kujali viwanja vitengenezwe. Mtafundishwa hapa, mtaambiwa. Mkitoka hapa, kakaeni kwenye mamlaka zenu, na viwanja hivi viko kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa. Nendeni mkawaeleze. Na tunapozungumza viwanja, sio lazima vile viwanja vilivyojengwa mnavyoviona. Viwanja vipo vya shule, viko viwanja vya taasisi mbalimbali. Ili mradi ni kiwanja kina utaratibu wake wa kukitunza. Na hayo ndio mnayofundishwa hapa, si ndio? Sasa nawaombeni msichukue mafunzo mnayopata hapa mkaweka mfukoni. Nendeni mkavitengeneze. Na uzuri, kwa sababu jamii inahitaji miundombinu ya michezo, katumieni mafunzo haya kuwafundisha na wengine. Najua hivi viwanja hamviangalii nyinyi peke yenu, kafundisheni na wengine tuangalie michezo. Lakini mimi leo nimekuja hapa na ombi maalum kwa chuo. Naombeni muende mkatengeneze utamaduni, mkahamasishe utamaduni wa watumishi wenzenu, wanajamii wenzenu kushiriki kwenye michezo. Michezo sio jukumu la timu zinazoshiriki ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la tatu. Michezo ni afya. Kama ni afya, ni hitaji la kila mtu. Sawa sawa ndugu zangu, twendeni tukahimize. Na usijichukulie poa. Mabadiliko kwenye jamii yanaweza yakaanza na wewe. Na mimi nimetoa maelekezo kwa wenzangu kina Ali, tumeshawaandikia barua wakurugenzi wote wa halmashauri tukiwakumbusha umuhimu wa kulinda maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya michezo. Sasa nawaombeni ndugu zangu, mimi wizara yangu tuko tayari kwa hiyo safari ya kuokoa miundombinu ya michezo. Tuko tayari. Tutakapoanza kupita kwenye maeneo yenu tushirikiane.